Na mtazamaji, katika kaunti ya Nairobi, wabunge wa Westlands na Dagoretti North walifika katika ofisi zao ambako zoezi la kukusanya maoni ya kumtimua naibu wa rais ofisini liliendelea na kuwahimiza wananchi kutoa maoni yao, wakisema watawapa mwongozo wa kupiga kura siku ya Jumanne.
Namna kama mwanahabari wetu Gatete Njoroge anavyoarifu ni kwamba wananchi walitofautiana kuhusu mjadala huo.
Hapa ofisi za eneo bunge la Westlands na wakaazi wa eneo hili walijitokeza kwa siku ya pili ya zoezi la kukusanya maoni kuhusu hoja ya kumtimua naibu wa rais ofisini. Waliokuwa wakiongoza shughuli wakiwa ni wafanyikazi katika ofisi hii na wala sio maafisa kutoka bunge la kitaifa.
Nyinyi mnataka nini?
Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi pia alijumuika nao, sababu zake kuhusika akisema ni kuwataka wakaazi kufanya uamuzi utakaompa mwongozo wa kupiga kura Jumanne.
Niliwafanya kazi yangu huko, mimi nilisaini nikasema jamaa aende nyumbani. Hii kitu tunafanya hapa, hii public participation ni just to make sure that mtu hana excuse at parliament imemuonea.
Wanyonyi amewaeleza wakaazi shughuli hiyo itakamilika katika bunge la Seneti baada ya wabunge kupiga kura, na kuongeza kuwa tofauti kati ya rais na naibu wake huenda inachochewa na azma ya urithi.
Next time when you are electing a president, don't elect two age mates. Watu wenye wako umri moja hawatasikizana. Wacha mmoja akuwe na miaka kubwa kidogo, mwingine chini, ndio wafanye kazi.
Ameweza kuwa na mali mingi sana. Ametoa wapi hiyo mali? Which means ametunyanyasa sisi wananchi wa chini, watoto wetu hawezi enda shule, hatuwezi pata hizo madawa wanasema hospitalini kwa sababu ya yeye kuchukua pesa na kubana upande mmoja. Kwa hivyo Gachagua yeye aende nyumbani.
Kama ni kuenda, dereva na makanga wote waende. Imekuwa hivi, yani dereva alituambia wakati ilikuwa anaapishwa, alituambia no more adoption. Tumekuwa tukiona hizo vitu zikifanyika na ni yeye mkubwa. Kwa hivyo yeye kama ni yeye, wote waende.
Katika eneo bunge jirani la Dagoretti North, mbunge Beatrice Elachi pia aliongoza wakaazi kuelewa shughuli nzima kabla ya kufanya uamuzi.
NGCDF inaenda, lakini hakuna mtu anaongelelea kuhusu hizo zote. Adani ndio hiyo inatufinya mahali ingine. Alafu tumeletewa impeachment. Mimi nasema kitu kimoja, kama ni Gachagua anaenda, acha aende na mdosi wake.
Wakati Kanjo wanaamua sasa watu watoke kwa barabara, ambaye hata mimi hapo Muthurwa tumeshinda tukinyang'anywa simu sababu ya hii soko iko hapo. Alafu deputy president anaenda anasimama juu ya gari na anasema hadharani, msijaribu kutoka hapa. Alafu anaambia Kenya mzima, mkijaribu kunitoa nitawaitia hawa watu. That is incitement.
Shida yetu ilikuwa moja tu, umekataa kututambua bwana, si ni ukweli? Hiyo ndio shida yetu tu, kwamba tambua kabila zingine, wapende, sababu wewe leo hii kitu yoyote ikifanyika, si yeye ndiye anakuwa rais.
Matarajio ya wakaazi ni kuwa maoni yao yatatiliwa maanani na kutoa mwongozo wakati wabunge na maseneta watafanya uamuzi wao. Huku naibu rais akisubiria hatima yake siku ya Jumanne, Wakenya wanaounga mkono mswada wa kuondolewa kwake wamemshtumu kwa kile wanachodai ni kueneza siasa za eneo moja. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.